Mnakumbuka Mzee Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, alipopigwa kibao pale Dar es Salaam. Tulikuwa tumekaa hivi na mimi nilikuwa nimekaa kushoto kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi kama alivyokaa katibu mkuu hapa. Mzee Mwinyi kakaa hapa, mimi nimekaa hapa. Yule kijana aliyekuja kumpiga kibao rais mstaafu, baada ya kushikwa, sababu alizotoa akasema, alitoa sababu mbili. Kwanza, anampinga Mzee Mwinyi wakati ule kama rais mstaafu, alizungumzia swala la kondom kwamba kama mmeshindwa basi kujizuia na machafu hayo, tumieni vijana msife na hivi na hivi. Yule ni mwanasiasa, sio kiongozi wa dini, katoa rai yake. Kwa hiyo anasema ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini mashehe na maaskofu wanakaa pamoja? Nani kaleta habari hii? Hiyo ndio sababu yake ya pili ya kumpiga rais mstaafu. Niko naye pale Diamond Jubilee. Sasa ona kwamba watu walifikia kiwango gani cha chuki kati yetu, kwamba limemuuma mashehe na maaskofu, wachungaji na maimamu kukaa katika sura kama hii. Na mimi kama mwenyekiti wakati ule, si afadhali angekuja kunipiga mimi basi, anakuja kumpiga yule mzee wa watu, na alipata laana. Hakuchukua mwezi mmoja akawa na maradhi ya ajabu na akafa. Sasa utaona kwamba tulikotoka ni mbali, mpaka leo tumefikia katika hali kama hii.